Naomba viongozi wa eneo la Ukambani kuwa ni watu ambao wanahimiza amani. Kwa muda mrefu katika kaunti za Ukambani viongozi wamekuwa kila wakati wanapigana pigana. Kutoka wakati wa Mulu Mutisya, Paul Ngii na wengine, imekuwa ni wakati wa vita kila wakati. Mimi nilipokuwa na hudumu Machakos kama gavana, Profesa Kibwana akihudumu kule Makueni, Malombe akihudumu kule Kitui, tulikuwa tunapigwa vita kila wakati. Mipango yetu inakanyagiwa chini. Unataka kufanya kusukuma watu wasonge mbele, unavutwa chini, unakanyagiwa chini. Na hiyo vita ililete shida kwa sababu hatuweza kuwahudumia wananchi kwa njia ambayo inafaa. Hivi sasa naona vita imerudi tena upande wa Ukambani. Naona speakers wamekuwa kama wote wanatoka kuwa impeached. Magavana watu wanasema kuwa impeached. Vurugu vurugu. Na hii inapoendelea inamaanisha ya kwamba hawa wadosi hapa juu ambao wana magari kubwa kubwa, wana swimming pool, wana watoto wao wanasoma shule nzuri, hawa wako sawa wanapigana, lakini mwananchi ndio anaumia. Kwa hivyo mimi naumiza ya kwamba viongozi wa Ukambani nawaomba, tukiwa mahali tumefikia hivi sasa na vile maendeleo hayajatiririka vizuri Ukambani vile inavyopaswa kwa sababu ya ile mkusanyiko na kutokusikizana, naomba tuwe na amani. Na mimi niko tayari kujitolea kuja kukaa chini na viongozi, Excellency Governors wakiniruhusu, speakers na MCAs, tuangalie kama kutakuwa na formula ya kushikana mikono na kufanya kazi pamoja. Tukijua ya kwamba kama we ni governor na hujamhudumia mwananchi, kama we ni speaker na hujamhudumia mwananchi, kama we ni MCA na hujamhudumia mwananchi, kama we ni MP na hujamhudumia mwananchi, kama vile Rais Ruto alisema juzi, wananchi wanajua vile watakufanya, wanajua dawa yako pale 2027. Kwa hivyo kwa wakati huu tupunguze vita, tuendeleze maendeleo na amani, ndio tuweze kusonga mbele kama eneo la Ukambani mahali mimi nilizaliwa.